Haleluya, mtu wa Mungu, na imani ya kwamba unaendelea kuwa salama na neema ya Kristo Yesu inazidi kuwa nawe popote pale ulipo. Ninamhimidi sana Yesu kwa neema yake, ninamhimidi sana Yesu kwa ulinzi wake anaozidi kutulinda kila leo. Najua ni wazi ya kwamba kwa ufahamu na akili zangu nisingeweza kuwa jinsi nilivyo, kwa ujanja wangu nisingeweza kuwa hai leo, lakini kwa neema ya Mungu nimezidi tena kuonekana ndani ya siku ya leo. Hivyo ni swala la kumshukuru Mungu sana, lakini nina uhakika wa kuwa hai. Basi ukiwa ni wakati mzuri ambao tumekuja na somo lililo na kichwa kinachosema ya kwamba utofauti baina ya mtu anayetamani kazi ya Mungu na mtu aliyeitwa na Mungu uko wapi? Bwana asifiwe sana. Maana ndiyo tunakuwa tunaishi katika dunia yetu, huyu kwamba tumeitwa wote, huyu mwingine tumeitwa wote. Sawa, leo kwa neema ya Mungu tumekuja na somo linaloleta utofauti baina ya watu hao na majukumu yao yanatofautiana kivipi. Bwana asifiwe sana. Basi nikukaribishe twende tukamruhusu Roho Mtakatifu atende kazi pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu ninakuhimidi, ninakushukuru kwa ajili ya yote. Kwanza kabisa shukrani zangu ni kwa ulinzi wako unaozidi kutenda kila leo. Baba, tizama niko mbele za wana wako, nitumie kama chombo chako. Pia wana wako wafungue masikio ya ndani, maana ya nje upeperushwa. Neno hili lisipite bure, bali liweke mizizi na makao ndani yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Haleluya, mtu wa Mungu. Basi katika kuanza kabisa tunataka twende tukaone mtu ambaye aliyeitwa na Mungu ni nani. Ndiyo, mtu kwanza ambaye anatamani kazi ya Mungu ni mtu yule ambaye anayejituma kuanza kufanya huduma ya Mungu hata kabla ya kusikia sauti ya Mungu. Nimesema mtu ambaye anatamani kazi ya Mungu ni mtu ambaye anajituma kuanza kutenda kazi ya Mungu hata kama hajaweza kuisikia sauti ya Mungu, ama hata kama hajaweza kusikia Mungu anamwambia nenda ukaanze kufanya kazi. Mtu huyo anaanza kufanya kazi. Mtu huyo ni mtu ambaye anatamani sana kufanya kazi ya Mungu. Lakini pia nikwambie tu ya kwamba watu hawa wapo kwenye vipengele viwili. Kuna mtu ambaye anatamani kufanya kazi ya Mungu na baada ya yeye kusikia sauti ya Mungu anaendelea na huduma kwa haki na kwa kweli kama jinsi Mungu alivyomkusudia. Naam, kuna mtu ambaye anatamani kazi ya Mungu baada ya kukaa kwenye hizo huduma kabla hajaitwa, anapoona ya kwamba bado hajasikia sauti ya Mungu, ameamua kuanza kufanya maujanja wake. Hivyo ndivyo vipengele viwili ambavyo tulivyo navyo katika watu ambao wanatamani kufanya kazi ya Mungu. Basi hawa watu wenye kipengele cha kwanza, watu ambao wanatamani kuanza kufanya kazi ya Mungu na baada ya kutembelewa na Mungu wana uwezekano wa kubadilika. Biblia inasema ya kwamba na wapenda wanipendao nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Basi kwa mtu yeyote ambaye anatamani kufanya kazi ya Mungu na ni kweli anajaribu kujitesa ili kuweza kutafuta namna gani ya kuweza kumsogelea Mungu ama kuweza kusikia sauti ya Mungu, mtu huyo anaposikia sauti ya Mungu, Mungu anakuwa anampatia mwelekezo na anakwenda kuyatenda mapenzi ya Mungu. Na watu hawa wanakuwa wapo, na walio wengi ndivyo walivyoanza. Ndio walio wengi walianza kufanya kazi kabla hawajaitwa na Mungu, lakini baada ya kusikia sauti ya Mungu wameweza kuitekeleza. Bwana asifiwe sana. Nikakusomea kitabu cha Luka, Biblia Takatifu, Luka 19:1 hadi 10.
Ninasoma katika jina la Yesu. Ninasoma Luka ni 19 mstari wake wa kwanza hadi 10. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja kati ya watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mti, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinungunika wote, wakasema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nitawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kwa hila, nitamrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani mwako, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni wakati Yesu anataka kufika Yeriko. Watu wa Yeriko wakatanguliwa na taarifa, na palikuwepo na mtu mmoja mtoza ushuru aliyeitwa kwa jina la Zakayo. Mtu huyo baada ya yeye kusikia kwamba taarifa ya Yesu anakuja kuipitia njia hiyo, akaazimia kwamba amuone ni mtu wa namna gani. Lakini hapo kuna jambo ambalo nataka tujifundishe. Hivi kwa nini Zakayo azamirie ya kwamba hadi amuone Yesu ni mtu wa namna gani? Yaani ndiyo maana nimekwambia watu wengi wanaanza kutumika kazi ya Mungu hata kama hawajaitwa na Mungu. Zakayo hata kama alikuwa bado hajakutana na Yesu, lakini alitanguliwa na wazo la kusema ni lazima nimjue Yesu ni wa namna gani. Na ndiyo jinsi watu wengi walivyo, wanatangulia, ndiyo wanaisema neno la Mungu, wanatamani kuwa watumishi wa Mungu, lakini bado Yesu hajaingia ndani yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wakati unapokuwa kwenye mahali ya kutamani kazi ya Mungu na wakati bado Mungu hajasema na wewe, nitakuomba sikiliza mambo haya. Wakati Yesu atakapofika karibu na wewe, kupitia ile bidii utakayokuwa nayo, kuna uwezekano mkubwa wa kuwekewa kazi ndani yako na ukaanza kutumika. Hapo ni kwa watu ambao wanaotamani kazi ya Mungu. Ninakuomba tu, ijalishi unatamani kuwa kama nani, lakini utamani, lakini ukae kwenye mstari wa Mungu, ukae mahali ambapo unajua ya kwamba Yesu akipita hapa nitamuona. Kwa maana ukiwa unatamani kazi ya Mungu, ukikaa mahali ambapo Yesu hatopita, mtu wa Mungu, utafika mahali utaifuata sauti ya kila namna na utajikuta umepotoka. Lakini unapotaka kumtumikia Mungu, ndiyo unatamani sana, kaa chini ya mwalimu ambaye atakayekusaidia na kukuongoza ili kile kilicho ndani yako sasa kiweze sasa kusimama vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninasema na mtu ambaye anatamani kuwa mtu mkubwa, mtu ambaye anatamani kuwa mtu ambaye yuko karibu na Mungu, sio kutamani kuwa kama mtu fulani, mtu ambaye atatamani kumuona Yesu. Tizama Zakayo akutamani kuwa kama mtu mwingine, yeye alipanda kwenye mti ili amuone tu Yesu. Kwa na wewe utamani ufike mahali umuone Yesu, uone mkono wa Mungu, uweze kuisikia sauti ya Mungu. Mtu wa Mungu, ndiyo ninajua ya kwamba watu wengi sana wanakuwa ningependa niwe kama mtu fulani, Ningetamani kuwa kama mtu fulani, ningetamani, ndio iko kama hivyo, lakini nataka nikwambie, hakikisha umekaa kwenye njia ambayo unaweza ukasikia sauti ya Mungu kiurahisi. Na hata kwa mtu ambaye bado hajaokoka, usikate tamaa, usivunjike moyo. Yesu wetu ni wa huruma, amekuja kwa ajili ya watu ambao wamepotea. Kwa hiyo haijalishi umesumbuliwa na mambo ya ulimwengu mara ngapi, ninataka usimame kwenye mti wa mkuyu uweze kupanda. Yesu ajapopita utakutana naye, naye atakwambia wokovu uko katika nyumba yako leo. Bwana asifiwe sana. Yesu akawaambia watu ya kwamba mimi sikuja kwa sababu ya watu wenye kupona, nilikuja kwa sababu ya wagonjwa, kwa sababu wao nao ni wana wa Abrahamu. Kwa hiyo nataka nikwambia kwamba Yesu hajakuacha. Yesu anakutaka tu ukae mahali ambapo utamuona wakati atakapopita, ukae mahali ambapo utalisikia neno lake, na hiyo tamaa yako ya kumtumikia iliyo ndani yako itaweza kuinuliwa. Unajua ni swala la hatari sana unapokuwa na juhudi na tamaa ya kumtumikia Mungu alafu umekaa chini ya uongozi ambao haukusaidii chochote kutokana na Mungu. Maana unapokuwa na tamaa ya kumtumikia Mungu, ujue ulimwengu wa giza unasoma tayari, mtu huyu anatamani sana kumuona Yesu. Na ndio maana angalia Zakayo. Zakayo wakati akili zake zinamwambia ni lazima nitamuona Yesu, Biblia inasema ya kwamba alishindwa kumuona kwa sababu ya nini? Ya umati wa watu. Ninajua ya kwamba kuna watu ambao wanaweza wakakuzuia wakati unataka kwenda kwa Yesu. Kuna watu ambao watakukata tamaa wakati unataka kwenda kwa Yesu. Kuna watu ambao watakuvunja moyo wakati unataka kuokoka. Kuna watu ambao watakwambia kwenye wokovu hakuna kitu wakati unataka kuokoka. Lakini ninataka nikwambie, hakikisha umekimbia hadi umepanda kwenye mti wa mkuyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha umekimbia, haijalishi vikwazo, vipingamizi vya namna gani. Hakikisha umeenda hadi mahali ambapo Yesu amekaa uweze kumtizama, uone je atakuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wakati Zakayo alipotamani kumuona Yesu, wakati Zakayo anatamani kumuona Yesu, hakuweza kumuona kwa sababu watu walimzuia. Mtu wa Mungu, ninataka nikwambia kwamba ndiyo watu wameweza kuwekewa vipingamizi vingi ndani ya maisha yao kwa ajili ya kumwendea Yesu. Watu wamewekewa vipingamizi vingi ndani ya maisha yao kwa ajili tu ya kufanya maamuzi ya wokovu. Lakini ninataka nikwambie, ukiweka bidii, ukiwa na juhudi ya kwenda kanisani kila siku, ya kutafuta uso wa Mungu, hiyo huduma iliyo ndani yako itaweza kuinuliwa. Yesu akasema, nawapenda wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo mtafute Mungu kwa bidii. Tafuta kuona uso wa Mungu kwa bidii kwa maisha yako yote ambayo unahisi ya kwamba labda pengine hakuna Mungu, labda pengine sijui Mungu, labda pengine hayupo. Vile vile ninataka nikwambie, jaribu kwanza kuangalia wema wake, ujapotizama pumzi unayoipumua, ujapotizama maisha unayoyaishi, hebu naomba uhakikishe kwamba kuna Mungu ambaye ameweza kukusaidia hayo yote. Bwana asifiwe sana. Ninasema kwa mtu ambaye ana hamu ya kumtumikia Mungu lakini hajaweza kusikia sauti ya Mungu, uwe na bidii kama Zakayo, nawe utauona mkono wa Mungu. Naam, kuna watu wengine ambao ndiyo wana tamaa ya kumtumikia Mungu, lakini baada ya kungojea muda mrefu wamekosa kumuona Yesu akitokelezea kwenye maisha yao, wamekosa kutafuta wokovu kwenye njia ambayo ni sahihi. Wajapokuwa wanatamani, wanafanya huduma za Mungu, wanatamani kufikia level fulani, wanapoona ya kwamba hakuna sauti yoyote wanayosikiliza, wameamua kubadilisha ajenda. Mtu wa Mungu, na ndio watu wengi ambao tulionao katika ulimwengu wetu, watu wengi ambao walitamani sana, wakajiona kwamba ndio mimi ninafaa kumtumikia Mungu, wakaingia kwenye maisha ya wokovu, wakaingia kwenye maisha ya kumtumikia Mungu, lakini wakati walipokuwa mle ndani wakaona mambo fulani, wakaamua kubadilisha ajenda, wakabadili utukufu wa Mungu kwa utukufu wa shetani, wakabadili mafundisho ya Mungu kwa mafundisho ya shetani. Nataka nikueleze kwamba haijalishi umeanza vizuri kiasi gani, Mungu anaangalia unamalizaje na yeye. Haijalishi umeanza kiroho namna gani, Mungu anaangalia unamalizaje na yeye. Watu wengi wanatamani kuwa kama watumishi wengine, wanatamani kuwa kama mtu fulani, lakini ngoja nikwambie, Tamani kuwa kama jinsi Mungu alivyokutaka uwe. Tupo kwenye kipengele cha mtu mwenye kuwa na tamaa ya kumtumikia Mungu, ambaye ameingia ndani baada ya kufika mule, baada ya kutokusikia sauti ya Mungu kwa muda, ameamua kubadilisha ajenda, ameanza kutumika mambo yake fulani. Na ndio wengine ambao baada ya kutokumsikia Mungu wameenda wametafuta madawa, wametafuta malizi na vitu vingine vya kishirikina ili tu kuweza kuendesha huduma ya Mungu. Ndio anaiendesha huduma ya Mungu, anafanya kazi kanisani, ndio ni mwinjilisti, ndio ni mtu wa namna yote, lakini kinachomwendesha sio roho wa Mungu, maana hajazungumza naye. Kisoma Samueli wa kwanza 3 mstari wa kwanza unaanza pale. Wakati Samueli anaitwa na Mungu, Biblia inasema ya kwamba wakati ule neno la Mungu lilikuwa adimu sana kuja, lakini Samueli aliweza kusikia sauti ya Mungu. Sasa kuna watu neno sauti ya Mungu ikija ikiwa adimu sana kuja kwao, wenyewe wameamua kujipeleka kimachali. Wameamua kujipeleka huduma kwa jinsi wanavyofikiria. Wanaamua kujipeleka huduma kwa jinsi watu wanavyotaka. Lakini nataka nikwambie, haijalishi neno la Mungu ni adimu kiasi gani, tumefundishwa kusubiri. Ndio maana wanafunzi walisubiri muda wa siku 50. Bwana asifiwe sana. Wanafunzi walisubiri muda wa siku 50 wakingojea tu neno la Mungu, wakingojea tu wasikie Roho Mtakatifu atawaambia wafanye nini. Sasa watu wengi wakati anapokuwa anatamani, ndio mtu ana shauku, na shauku ya kumtumikia Mungu, ukisikia ile sauti nakawa, haujafika hata ndani ya siku 30, umeanza kutafuta madawa, umeanza kutafuta irizi, umeanza kutafuta vitu vya kishirikina ili kuendesha huduma ya Mungu kanisani. Mtu wa Mungu, najua ni ngumu sana watu kuweza kutambua, lakini nataka nikwambie, yamkini umetamani kazi ya Mungu, yamkini umetaka kufika mahali fulani. Usiruhusu akili yako ufanye kitu chochote tofauti na agizo la Mungu alilokutaka ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikasome kitabu cha Matendo ya Mitume 5. Matendo ya Mitume 5 36 37. Biblia inasema ya kwamba, ngoja tu nianze huko juu. Naanza 34 hadi 37. Biblia inasema, lakini mtu mmoja ya Farisayo jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo. Akawaambia, enyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Teuda akajidai kuwa yeye ni mtu mkuu. Watu wapata 400 wakashikamana naye, naye aliuawa na wote waliomsadiki walitawanyika, wakawa si kitu. Baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya, siku zile za kuandikwa orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea, wote waliomsadiki wakatawanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inazungumza kwa habari ya maisha ya mitume. Wakati mitume wanaendelea kuitangaza injili ya Mungu, wa Mafarisayo walianza kuwasumbua, wakawapiga mara kadhaa, wakawafunga mara kadhaa. Sasa akatokea mtu ambaye alikuwa mwenye kuheshimiwa, mtu mwenye kuwa na heshima zake. Akatokea Gamalieli akasema ya kwamba hawa watu jihadharini namna gani mtakavyowatenda. Maana siku hizi kati yetu walitoka watu ambao walijidai kwamba ni watu wakubwa, lakini walipofika huko wakauawa na wengine wakapotea. Haya maneno yamenifundisha kitu fulani. Biblia inasema kwamba kuna mtu aliyeondoka kati yao akadai ya kwamba ameitwa na Mungu, lakini wakati amefika kule akapotea. Sasa Wakati Gamalieli anayeongea maneno hayo, alisema ya kwamba alichotaka kumaanisha ni kazi yoyote ambayo Mungu aliyokusudia haipotei, haiendi kinyume. Sasa watu ambao walitoka wakajidai kwamba wameitwa na Mungu, wakajidai ya kwamba Mungu aliweza kuwapa huduma na karama za kiroho, sasa inawezekanaje wapotee? Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza akasema, nami ninachoamini ni kwamba kazi hii ambayo Mungu aliyoanzisha ndani yetu ataimaliza salama. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kuna watu ambao wanatoka kati yetu wanajidai kwamba wameitwa, naam, wanajiita majina makubwa, mwinjilisti ulimwengu, mtume fulani, lakini ukija kutizama ndani, ukija kutizama mafundisho yao kwa kina, ni watu ambao wamepotea, na watu pia ambao wanawaongoza nao pia wameshasambaratika. Bwana asifiwe sana. Watu wameshasambaratika. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie kwamba usijione tu ya kwamba umeitwa mtumishi fulani, usijione tu ya kwamba una huduma ya kiroho tayari ndio kwamba eti umeshafika. Shida ni kufika mwisho. Kama unatamani kwa huduma ya Mungu, hakikisha umeweza kuisikia sauti ya Mungu. Biblia inasema kuna watu ambao walijitoa, kuna watu ambao waliondoka bila kusikia sauti ya Mungu. Kilichotokea wakawa si kitu. Kilichotokea wakapotea. Kilichopotea wakafa wengine wao. Biblia inasema kwamba Theuda aliondoka akajidai kwamba yeye ni mtu mkubwa, na ndivyo huduma za watu wengi zinavyokuwa, lakini mwisho wote wa ubaya huwaga ni maangamizo. Biblia inasema kwamba Theuda aliondoka akajidai kwamba ni mtu mkubwa, ni mtu mwenye kuweza, lakini wakati alipofika, lakini wakati alipoendelea, Biblia inasema kwamba aliuawa na wote waliomfuata wakatawanyika. Hebu angalia mioyo mingapi ya watu ambayo umeweza kuitawanyisha. Unajua sifa moja walionayo watu ambao wamepotea ni hii: wana sifa ya kukusanya miili ya watu kuwaelekea wao na sio mioyo ya watu kuwaelekea. Nimesema sifa walionayo watu ambao walitamani sana kumtumikia Mungu alafu wakakosa kusikia sauti ya Mungu wakatenda yaliyo ya kwao. Wana sifa moja ya kukusanya miili ya watu, lakini roho za watu wameziweka mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mwili wa mtu unakuwa ni rahisi sana kuja kwa karibu. Ina maana kwamba tunakusanyika pamoja, tunaimba pamoja, tunashirikiana huduma zote kwa pamoja, lakini roho zetu ziko mbali na Mungu, ikiwa na maana ya kusema ya kwamba tumeingia, tunashirikiana ndio kimwili, lakini hakuna namna yoyote roho yako ama moyo wako ulivyoweza kunufaika kuishinda dhambi fulani. Bwana Yesu tuhurumie sana. Ninachotaka kuzungumza ni kwamba Mungu ana lengo mtu yeyote ambaye anatamani kuwa na huduma yake anyenyekee aweze kuisikiliza sauti ya Mungu. Unajua, swala hili pia limenituma kwa Musa. Musa naye hivyo hivyo, wakati anaanza kutumika kazi ya ukombozi kule Misri, hata kama hajaitwa alianza kutumika kazi, lakini baada ya kugundua ya kwamba kuna kitu amekimisi, ameanzaje kufanya kazi ya ukombozi na wakati bado hajasikia sauti ya Mungu? Baada ya kukimbia akarudi alivyokuwa na analinda kondoo, Mungu akamuita. Alivyosikia sauti ya Mungu akayatenda yaliyo ya Mungu. Sasa wewe leo ambao ndio una makundi ya watu, je, umesikia sauti ya Mungu? Pia ngoja nikwambie, asilimia nyingi na kubwa, Mungu waga aongei wa kwanza kwenye maisha yako. Kumbuka, unapokuwa kwenye hali ya kusubiri, ninataka nikuweke wazi ya kwamba unapokuwa unaomba kitu fulani, asilimia nyingi sauti ya kwanza kuja haiwi ni sauti ya Mungu. Ndio maana anasema kondoo wangu wanasikia sauti yangu nao wananifuata.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anachofanya shetani, tunajua kwamba shetani anakuwa ni wa kwanza kuanza kuweka wazo ndani ya akili yako ili tu uweze kwenda kinyume na Mungu. Naam, unapokuwa kwenye hali ya kusubiri majibu ya maombi yako, umetamani kuwa kama mtumishi wa Mungu fulani pengine ambao unaona kwamba yuko kiroho. Wakati unaposubiri majibu yako, shetani anakuwa anaingiza gia mara moja. Naam, inakuwa ni hatari. Unapokuwa umesikiliza tu sauti ile ya kwanza, umekosa kupata uhakikisho mara ya pili ama mara ya tatu, umeenda umeanza kutenda kazi. Kazi hiyo inaletana na matokeo mabaya nyuma yake. Ndio maana Samueli kwa kukubali aliitwa mara tatu. Bwana asifiwe sana. Aliitwa mara tatu, alafu akakubali. Nataka nikwambie, fika mahali ujue ndio unavyotamani kuwa kama mtu fulani ni vizuri, lakini uwe makini sana kwa eneo la kusubiri majibu yako, maana shetani anaingiza wazo lake hapo hapo unapokuwa unasubiri. Kwa hiyo ukifanya uzembe utajikuta kwamba unayoyatembelea sio mapenzi ya Mungu bali mapenzi ya shetani. Biblia inasema kwamba kuna watu walioondoka enzi zile za wanafunzi wakajidai kwamba wao wameitwa na Mungu, lakini sasa angalia mtu ambaye ameitwa na Mungu anayoyatenda hayafanani na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa nataka nikwambie tu, fika mahali ukae unasubiri sauti ya Mungu. Shauku ulionao ni njema, ni sawasawa na shauku ya Zakayo aliyokuwa nayo ya kumwona Yesu, lakini Zakayo akahakikisha hadi Yesu ameingia ndani mwake. Kwa na wewe fika mahali usubiri hadi Yesu abishe mlango. Kwa ajili ya tamaa ulionayo tu ya kutamani kuwa kama mtu fulani, unaweza ukawepo endapo ukiamini. Bwana asifiwe sana. Lakini pia usitaki kuondoka mbele, usikae mbele ya gari moshi usije ukagongwa. Watu wengine wanatangulia mbele kabla hata hawajamsikia Mungu. Utakuja ugongwe bure. Bwana asifiwe sana. Utakuja ugongwe bure. Kwa hiyo ndio tamaa ya kumtumikia Mungu sio mbaya. Ndio maana katika uongeaji wangu mwingi ninakuwa nikikwambia kwamba kuna tamaa nzuri na tamaa mbaya. Yaani kila kitu hapa duniani kina wema wake na kina ubaya wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kiburi nzuri na kiburi mbaya. Kuna dharau nzuri na dharau mbaya. Kila kitu kina uzuri wake na kina ubaya wake. Sasa leo dunia walio wengi wamesimamia kwenye ubaya wa vitu na sio wema wa vitu. Naam, kutenda wema wa vitu inakuwa ni kujitoa, kujikana kwa ajili ya ulimwengu huu. Kwa hiyo nataka nikwambie, tamaa ya kumtumikia Mungu ulionayo ni nzuri, shauku ulionayo kumtumikia Mungu ni nzuri, lakini taka sana kusikiliza Mungu. Je, amekuruhusu uanze? Ama Mungu je, amekutaka uende unapotaka kwenda? Ama Mungu, maana usifanye tu zile shauku zako sasa ndiko naenda. Hao ndio watu ambao wanatamani kazi za Mungu. Nilikwambia kwamba kuna mmoja ambaye anatamani kazi ya Mungu, na huyu baada ya kufanya bidii Mungu anaanza kusema naye, anaanza kufanya naye kazi. Naam, kuna watu wengine ambao wanatamani kazi ya Mungu, baada ya kuona Mungu amekawa, wameamua kufanya ya kwao. Natumaini kwamba hutakuwa moja kati ya wao. Naam. Nisome kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5. Biblia Takatifu inasema ya kwamba Bwana akasema hivi, amelaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemuacha Mungu. Maneno haya mtu wa Mungu yamefuatana na neno ambalo lilosema ya kwamba watu ambao wanatamani kazi ya Mungu lakini wamekosa kusikia sauti ya Mungu na wameamua kutenda ya kwao, wana sifa moja ya kuwaleta watu karibu na watu, ya kukusanisha miili ya watu, lakini mioyo ya watu inabaki na dhambi, mioyo ya watu inabaki na mateso. Sasa wamefika mahali wameweza kuwaaminisha watu ya kwamba Bila mtu fulani hawezi akaishi, bila mtu fulani hawezi akaishi, bila nabii fulani hatuwezi tukafanikiwa, bila mtumishi fulani hatuwezi tukafanikiwa. Lakini nataka nikwambie, ndiyo umemwamini huyo mtumishi, umemwamini huyo mtumishi, lakini moyoni mwako umemwacha Mungu. Maana ni Mungu tu peke yake wa kuaminiwa, ni Mungu peke yake wa kusifiwa, ni Mungu peke yake wa kuabudiwa, ni Mungu peke yake wa kutegemewa. Sasa leo watu wengi unasikia mtu anasema inatakiwa niende kwa mahali fulani kwamba ndo kuna moto. Nenda unatafuta moto, ndio unatafuta moto, lakini moyoni mwako umemwacha Mungu. Biblia inasema na alaniwe mtu ambaye amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Yaani mimi bila mtumishi fulani sipo, bila nabii fulani sipo, bila mwinjilisti fulani sipo. Yaani umekuta umemtegemea mtu kushinda hata jinsi hata unavyomtegemea Mungu. Kuna watu wanawategemea watu wengine kushinda hata jinsi gani wanavyowategemea Mungu. Yaani unajiuliza kwamba huyu mtu anafikiri kwamba maisha yake hapa chini ya jua yanatokana na nini hasa? Bwana tusaidie sana. Nataka nikueleze, fika mahali ujue ya kwamba kumtegemea binadamu ni swala ambalo litakuweka hatarini sana. Ndiyo ninajua walio wengi wanamtegemea mtu fulani, ndio maana wengi wanakimbilia mahali fulani ili kupata miujiza. Ninajua wengi wanategemea mtu fulani, ndio maana wanakimbilia mahali fulani ili waweze kubarikiwa. Ninajua wengi wanategemea watu fulani, ndio maana mnakimbilia mahali fulani kwenda kuombewa magonjwa. Lakini ngoja nikwambie, unakimbilia mahali fulani juu unajua fulani ndio yuko na moto, unashindwa kujua ule moto ambao yule fulani yuko nao unatoka kwa Mungu. Hata na wewe pia unaweza ukauomba na unakujia. Bwana asifiwe sana. Kitu ninachotaka kukuambia ni kwamba acha kumtegemea binadamu. Acha kumtegemea binadamu, maana wengi nimewatizama kwa jicho la ndani. Wengi walikuwa ndio na tamani wawe na huduma za Mungu za uponyaji ndani yao. Baada ya kuona Mungu hajawatendea jinsi wanavyotaka, wameamua kutafuta madawa. Ndio maana walio wengi utawakuta wana vitambaa, wana vitu, wana mailizi, yani wana vitu vingine ambavyo unasema hivi ni vya kishirikina tu. Na ndio watu wengi ambao watu wanaowakimbilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio watu ambao watu wengi sana wanawakimbilia. Yesu alikuwa pia akikimbiliwa. Yesu watu walikuwa wakienda kwake waponywe magonjwa. Lakini baada ya kuponywa alikuwa anawaambia nini? Usitende dhambi tena. Ndio yalikuwa maneno ya Yesu. Usitende dhambi tena. Sasa sisi kinachofuatana na uponyaji wetu ni kubarikiwa. Ni kubarikiwa. Na hata kama tujapoponywa, hatuponywi kweli kweli. Maana tukiponywa wiki hii, wiki ifuatayo bado tuna matatizo yale yale. Nimalize kwa kusema mtu ambaye aliitwa na Mungu, mtu ambaye amesikia sauti ya Mungu, na mtu ambaye ametenda yale ambayo Mungu aliyomtaka kutenda. Naam, kuna watu ambao walioweza kukusudiwa na Mungu, ambao ni wateule wa Mungu. Watu hawa haijalishi amepitia maisha ya dhambi kiasi gani, haijalishi amepitia maisha ya anasa kiasi gani, na kama tu ni mteule wa Mungu, wakati wake ukifika atafanya kazi sana. Mfano halisi ni Paulo. Paulo wakati bado ni Sauli mtu wa Mungu, aliliuzi kanisa. Lakini fika mahali usome katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9 mstari wake wa 15 hadi 17, utasikia Mungu anamwambia Anania ya kwamba maana huyu ni chombo changu kiteule ambacho atalibeba jina langu mbele ya mataifa. Kwa maisha machafu ya Sauli akabadilika kwa Paulo, akamtangaza Yesu. Ule alikuwa ni mteule wa Mungu. Na mteule wa Mungu ni mtu ambaye analitoa neno la Mungu kama jinsi linavyokuja pasipokuwa kuogopa cheo cha mtu, umri wa mtu, mali ya mtu, ama nafasi gani mtu alionayo ndani ya huduma. Yeye anachoamini ni atende yaliyo mapenzi ya Mungu, asiweze kuogopa mtu yeyote. Naam, wateuliwa wa Mungu ni watu kama akina sisi. Ndiyo tuliishi maisha ya dhambi, ndiyo tuliishi maisha ya anasa, lakini wakati huu Tumegeukia upande mwingine, tumeamua kuacha yote, tumesema kufa kupona, injili iende mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi wakati mwingine nimejiweka mahali ambapo tafika mahali nijaribu kufikia kimo cha mtu fulani. Maisha ambao walioyaishi wakina Paulo ndio tuliliuzi kanisa, tuliwauzi watumishi wa Mungu zamani, lakini leo tumeamua kubadilisha maisha yetu. Nikasome kitabu cha Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2 mstari wake wa 14 hadi 38. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. 2:14-38. Biblia inasema ya kwamba lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na enyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkayasikilize maneno yangu. Sivyo mzanivyo ya kuwa watu hawa wamelewa kwa mvinyo, wamelewa kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli likisema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wangu roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wataona maono, na wazee wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wa kiume na wa kike roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu ya ishara, katika nchi damu ya moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, na kabla ya kuja kwake Bwana, kabla ya kuja kwake siku ile ya Bwana iliyo dhahiri. Na itakuwa kila aliyetii jina la Bwana ataokolewa. Enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa muujiza wa ajabu na ishara ambazo Mungu alimfanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lilikusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mlimsulubisha kwa mkono ya watu wabaya, mkamua, ambaye Mungu alimfufua akimfungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi ataja habari zake, nilimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wa kuume, siku nisikitise. Kwa hiyo moyo wangu unampendeza, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao ukakaa katika matumaini. Kwa maana hatuiachi roho yangu, kwa maana hataiacha roho yangu katika kuzimu, wala atamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Amenijuviza njia za uzima, atanijaza furaha kwa uso wake. Waume ndugu zangu, mniuwie radhi, nimesema kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, kwa kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu atamwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake Nitaketisha mmoja kati yake, kati ya kiti chake cha enzi. Yeye mwenye akitangulia kuona haya alijaza habari za kufufuka kwake Kristo, naye kwamba roho yake hakuiachwa kuzimu, wala mwili wake hakuona uharibifu. Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote ni mashahidi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. 33. Basi yeye akiisha kupandishwa hapa yupo mkono wa kuume wa Mungu kwa Baba, ile ahadi ya Roho Mtakatifu amemwagia kitu hiki mnachokisikia sasa na kukisikia. Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe alisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume, hata nitakapoweka adui zako chini ya miguu yako. Basi nyumba yote ya Israeli wajue ya kuwa Mungu amemfanya Yesu huyo aliyesulubishwa kuwa Bwana na Kristo. Waliposikia wakachomwa mioyo, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mpate kipawa cha Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, ni kitabu kirefu kidogo. Ilikuwa ni habari ya wanafunzi wa Yesu baada ya wao kusubiri muda mrefu, baada ya ile kazi ambayo Mungu aliyoiacha ndani yao kukamilishwa kwa kupokea Roho Mtakatifu, wakaanza kuhubiri Injili kwa ujasiri. Na hapa kuna swala ambalo nimetaka tu nikuoneshe. Biblia inasema ya kwamba waliweza kuwa mashahidi wa Yesu Kristo. Waliweza kumshuhudia Yesu Kristo. Hawakushuhudia habari ya mtu, hawakushuhudia kitu kingine, lakini walishuhudia kwamba Yesu aliweza kufufuliwa na yeye ndiye aliyewashushia kitu kile ambacho ilikuwa ni ahadi ya Roho Mtakatifu. Sasa ninataka tu nikuoneshe mara ngapi wateuliwa wa Mungu wanavyoweza kufanya kazi pasipokuwa kuogopa. Petro akafika mahali akasema, enyi wakubwa wa watu, mtaniuia radhi, maana nimesema kwa ujasiri mbele zenu. Watu wengi leo unaposema kwa ujasiri mbele zao wanakuambia hauna hekima. Bwana Yesu sana. Unaposema kwa nguvu, maana watu ili kwa kuweza kusikia lazima washikwe masikio, wanasema kwamba hauna hekima. Bwana tuhurumie sana. Watu wanakosa kujua ya kwamba kuna njia unafaa uizungumze ili watu waweze kumsogelea Mungu. Petro aliongea kwa ujasiri baada ya Roho Mtakatifu kukaa ndani yake. Akasema, Yesu ambaye ninyi mlimsulubisha kwa mkono wenu wa uovu amekitoa kitu hiki. Sasa angalia mwisho wa yote. Ndio maana tunasemaga mwisho wote wa injili inalenga nini? Bwana asifiwe sana. Mwisho wote wa injili, na mtu yeyote ambaye ana makusudi ya kuwapeleka watu kwa Mungu anafanya nini? Sikia 36, 37, 38 inasema, watu waliposikia maneno yale wakanungunika moyo, wakafadhaika sana, wakasema tutendeje ndugu zetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akasema, tubuni mkaziache njia zenu mbaya, mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Lakini Biblia ilianza kusema watu walinungunika, watu wakahuzunika mioyo. Nataka nikwambie, mtu ambaye alikusudiwa kuitwa na Mungu ajali watu wamehuzunikaje, ajali watu wanasikitikaje, ajali watu wanaliaje kwa ajili ya Injili. Yeye anachokusudia tu ni moyo wa mtu uweze kumsogelea Mungu. Maana watu wengi ndiyo Tumefika mahali tumejifanya kuwa karibu na Mungu katika namna ya mwili. Tunaingia kanisani kila siku, tunafanya huduma kila siku, lakini ndani yetu hakuna hata ukaribu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Nataka nikueleze, fika mahali ujue Mungu anakutaka wewe mzima mzima. Mungu anakutaka ujitoe wewe mzima mzima. Na kwa wewe mtumishi ambaye wewe ni mtu ambaye ni mteuliwa wa Mungu, fika mahali ujue kwamba Mungu hajakutaka upindishe injili. Watu wote ambao waliweza kuitwa na Mungu, wakakusudiwa na Mungu, hawakupindisha injili ya Mungu. Haijalishi watu waliwakasirikia kiasi gani. Angalia Yesu wakati anahubiri, watu wameokota mawe wampige, akapita katikati yao. Fika mahali useme ndio, mara 10 nipigwe mawe na watu kuliko kuwafurahisha na huku ni wenye dhambi. Mara 10 watu wanitukane kuliko kuwafurahisha na huku wanaendelea kufanya dhambi. Bora niwaambie kwanza watubu, waache njia zao mbaya. Hayo ndiyo misimamo ambayo mtu aliyoitwa na Mungu anasimama kwayo. Mtu ambaye aliweza kuisikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye aliweza kusikia sauti ya Mungu lazima asimame kwenye msimamo. Bwana asifiwe sana. Fika mahali ujue Mungu anakutaka ndio. Mungu amekuamini ndio. Mungu amesema na wewe ndio. Lakini je, unaitii sauti yake? Kitabu cha Mwanzo kina taarifa kwa ajili yenu. Mwanzo sura yake ni ngapi? 6:13. Mwanzo 6:13 hadi 22. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inasema, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila chenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu umejaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na nyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyofanya: mikono 500 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Uifanye safina mwanga ukaumalize juu ya kiasi cha mkono mmoja. Ukautie mlango wa safina katika ubavu wake. Ukaifanyie dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilicho duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe, na katika kila kilicho hai chenye mwili wawili wawili, kila kitu kwa namna yake. Katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, lakini kila kitambacho juu ya nchi kwa jinsi yake, wawili wawili kila namna watakuja kwako ili uwahifadhi. Ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika, ukakusanye, nacho kitakuwa ni chakula chenu, nacho kitakuwa ni chakula chenu. Hivyo ndivyo Nuhu alivyofanya sawasawa na Mungu alivyomwambia. Bwana asifiwe sana. Nimesema nikwambie, mtu yeyote ambaye ameweza kusikia sauti ya Mungu, Mungu akamwambia Nuhu kwamba nimeona mwisho wa kila chenye mwili umekaribia. Sasa Nuhu, ninakuomba jifanyie safina. Nataka nikwambie, umeweza kusikia sauti ya Mungu. Wewe uliye mtumishi wa Mungu, una uhakika ndio uliyesikia sauti yake ni Mungu. Kwa nini usiatii? Biblia inasema kwamba Nuhu alifanya kama jinsi Mungu alivyomtaka afanye. Je, Unafanya kama jinsi Mungu anavyokutaka ufanye? Bwana tusaidie sana. Je, unayatenda mapenzi ya Mungu kama jinsi Mungu anavyokutaka kuyafanya? Biblia inasema Nuhu alifanya vile vile, lakini kilichompa Nuhu ujasiri wa kuweza kufanya kama jinsi Mungu alivyomtaka afanye ni kwa sababu alisikia sauti ya Mungu. Nimekwambia kama umesikia tu sauti ya Mungu, mara nyingi akili ya Mungu siyo ya mwanadamu. Kwa hiyo mtu anaposikia sauti ya Mungu na kuyatenda mapenzi ya Mungu, inakuwa ni ngumu sana kukubaliwa na watu. Utasikia wanakuambia huko unajifanya wa kiroho sana, huko unajifanya kwamba hauna dhambi, huko unajifanya kuwasema sema wenzako. Ni kwa sababu akili ya Mungu siyo akili ya mwanadamu. Kwa hiyo unapoongea ambacho Mungu alichokiweka ndani yako, ni lazima watu wenye dhambi watakimbia tu. Lazima watu wenye dhambi watasema kwamba unajiona kwamba wewe ni wa maana. Nuhu hakujali. Unajua vita gani Nuhu aliyopigwa? Wewe mzee, mbona unajifanya sana wa kiroho? Unajenga lisafina la nini? Njoo huku tulewe, njoo huku tulewe. Njoo huku twende tukaishi maisha haya. Bwana tuhurumie sana. Kwa hiyo fika mahali ujue kwamba kama uko mtumishi ambaye uliweza kusikia sauti ya Mungu, ishi kama vile Musa, ishi kama vile huyu Nuhu, ishi kama vile Yona, ishi kama vile wakina mitume walivyoishi wakayatenda mapenzi ya Mungu. Nimekwambia ujue kwamba ukiona mtu anakimbiwa na watu sana sana, si kwa sababu mtu yule ni mbaya, ujue kwamba kuna injili ngumu inayoendelea mahali pale. Wakati Nuhu anawaambia watu kwamba njooni tujenge safina, watu walimcheka. Wakati ulimwengu anapowaambia kwamba tuache dhambi, mnamwambia kwamba mbona unajifanya wa maana, lakini mwisho wa kila chenye mwili umekaribia. Mungu anataka kujilipishia, maana amekupa heshima, amekupa thamani mwanadamu. Umekosa kuyatii mapenzi yake, naye atakuangamiza. Bwana Yesu sana. Biblia inasema ya kwamba endapo umekosa kuyatii maagizo ya Mungu, Mungu naye atakukataa wewe usiwe mfalme. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo ninazungumza na mtumishi wa Mungu mwenye kuisikia sauti ya Mungu. Ujue ya kwamba usipengamishe, usipengamishe. Usiende kinyume na Mungu kwa sababu ya kuwafurahisha wanadamu. Usiende kinyume na Mungu kwa sababu ya kuwataka watu wakufurahie. Yamkini tu hakikisha watu wamepita kwenye mstari wa utakaso, wa utakatifu na kukimbia dhambi, uko salama mbele za Mungu. Haijalishi watu wamebarikiwa kwa mkono wako mara ngapi, na kama bado wanaishi maisha ya dhambi, bado utaulizwa mioyo ya watu. Kwa hivyo Mungu anataka watu waweze kuacha dhambi. Nimalize kwa kusema ya kwamba kama wewe ni mteuliwa wa Mungu, unayo neema, lakini pia upo kwenye mtego. Uje ufanye kama Musa, uone utakavyokufa. Uje tu ukose kutii sauti ya Mungu, uone jinsi utakavyokufa. Kama wewe ni mteuliwa, hakikisha umeanza na Mungu kama Paulo. Uje ufike mwisho useme kwamba kazi nimeimaliza, imani nimeilinda. Bwana asifiwe sana. Fika mahali uyaseme maneno hayo katika mwisho wa maisha yako. Mungu amekuamini vya kutosha. Mungu anajua ya kwamba mioyo unayoiongoza utapeleka kwenye mti wa uzima. Piga kelele, ongea kitu ambacho Mungu anachokitaka. Mungu anapokutaka uongee, labda ameona kitu ambacho hakiendi sawa, anakutaka uongee. Naam, sina mengi. Sauti ya mtu aliyetoka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Ukiwa na swali lolote, comment hapo chini. Naam, ukiwa na shida yoyote pengine ya kuweza kuelewa, pia uliza tu. Tuko hapa, jaribu kusubscribe channel zetu Ulimwengu Milenga. Kristo asimame nawe uweze kujua lengo na kusudi la injili inalenga nini ndani ya maisha yako.